Ni ipi siri ya mafanikio kwa shule ya sekondari ya St. Mary's Mazinde Juu iliyopo mkoani Tanga, shule ambayo imeongoza kwa kupokea zawadi nyingi katika tuzo za ubora wa taaluma katika elimu, tuzo ambazo ziliasisiwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Suleiman Jafo, Oktoba 26. GELTV iliamua kufunga safari kutoka Dar es Salaam kwenda mkoani Tanga, wilayani Lushoto, ilipo shule hiyo, ili kuweza kufahamu siri ya mafanikio ya shule hiyo, ikiwa ni moja kati ya shule zilizoongoza kwa ufaulu katika matokeo ya kidato cha sita kwa mwaka 2019. Baada ya kufika shuleni hapo, lengo nalo likatimia. Ukweli wa maendeleo ya shule hiyo ukabainika baada ya mkuu wa shule hiyo Sister Eveta Joseph Kilamba kueleza siri ambayo wengi walitamani kuifahamu.
Kuwa kwenye hizi nafasi kwa muda mrefu sio kazi ya mtu mmoja, sio kazi yangu kama mkuu wa shule, sio kazi yangu peke yangu, tunafanya wengi. Mimi napenda kitu kinachoitwa participatory administration. Napenda kushirikisha walimu katika kila jambo, na napenda kupokea ushauri wa walimu, wa wazazi, wa mwenye shule, wa masista wenzangu. Ninafurahi kwamba tumepata tuzo kishule, tumepata tuzo mbili. Tuzo ya kwanza tumeipata ni hii ya kuwa namba 8 kitaifa kwenye mtihani wa kidato cha sita. Na tuzo ya pili ni hii ambayo tumekuwa 10 bora miaka mitatu mfululizo. Lakini tangu mwaka 2011 tumekuwa tukifanya vizuri na tumekuwa kwenye top 10 mara nyingi isipokuwa miaka miwili tu. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mungu, kwa sababu tuzo hizi zimekuwa ni motisha kwa walimu na kwa wanafunzi.
Mafanikio ya mwanafunzi huanzia kwa mwalimu. Mwalimu Frederick Danford Luhanga, yeye ni msimamizi wa taaluma katika shule ya St. Mary's Mazinde Juu, naye ameeleza ni kipi kinafanyika shuleni hapo ambacho kinapelekea kuwasaidia wanafunzi kufaulu zaidi.
Wanafunzi wakishaingia hapa tunawapa malengo ya shule. Hilo ni jambo kubwa sana, kwamba mwanafunzi inabidi akiingia ajue kwamba shule kama shule tunahitaji kufaulu na kufanya vizuri kitaifa. Kwa hiyo na yeye pia tunamsisitiza aweke malengo yake, anataka nini? Kama anataka kupata division 1, anaweka malengo yake mwanzoni kabisa. Kwa hiyo tunawaambia pia juhudi na nguvu ambayo inabidi aitumie kupata hiyo division 1. Tukimaliza hapo tunamtengenezea mazingira ya kujiamini mwenyewe. Manake mwanafunzi akijiamini humsukumi kusoma, humsukumi kufanya chochote kile, anafanya mwenyewe. Kwa hiyo tukimjengea mazingira ya kujiamini, tunampa mazingira ya uhuru ya kusoma. Yaani tukisema uhuru wa kusoma manake hawabanwi, muda wote anaweza akasoma. Pia tumewapa muda mwingi wa kusoma wenyewe. Yaani kuna muda wa kufundishwa darasani, lakini tumewapa muda mwingi wa kusoma wenyewe kama wenyewe.
Shule hii ndio shule iliyotoa mwanafunzi aliyeshika nafasi ya kwanza kitaifa katika somo la hisabati. Ni mipango gani iliyofanyika mpaka kufanikisha hatua hii? Mwalimu Yesaya Joseph Mnyambi ni mwalimu wa somo la hisabati, hakusita kufafanua juhudi zinazotumika kwa wanafunzi hao.
Kumfuatilia mwanafunzi mmoja mmoja, kujua yule ambaye ana uwezo wa juu na hata yule ambaye ana uwezo wa chini, na jinsi ya kuwafuatilia, kuwaweka wasaidiane wao kwa wao, la kwanza, na kingine kumfanya mwanafunzi awe anamuona mwalimu hasa kwa wiki mara moja au mara mbili. Na kingine ni ushirikiano kati ya walimu, maana kwa mfano kwenye somo letu la hisabati tuko walimu wengi, zaidi ya walimu 7 ambapo tunahusika na somo la hisabati kwa O level mpaka A level. Kwa hiyo tunashirikiana, ile mada Ambayo kwa mwalimu mmoja, kwa sababu huwezi kuwa uko competent labda au uko sawasawa kwa mada zote. Kila mada unakuta unaijua tofauti na mada nyingine. Kwa hiyo mnashirikiana. Kuna mwenzako anakuwa yuko vizuri zaidi katika mada moja na wewe unakuwa vizuri zaidi katika mada nyingine. Kwa hiyo kwa sababu mnafahamiana, kwa hiyo mnaachiana. Wewe unaingia kidato kimoja na yeye anaingia kidato kingine. Kwa hiyo na wanafunzi mnawaongoza hivyo hivyo kwamba kwa kitu hiki nenda kwa mwalimu A na kwa kitu hiki nenda kwa mwalimu B. Kwa hiyo wanakuwa wako aware kwamba ni wapi wanapaswa kwenda.
Angel Jordan Mkinga ni mwanafunzi wa kidato cha tano shuleni hapo. Yeye ameeleza matarajio yake pindi atakapofanya mtihani wa kidato cha sita, lakini pia hakusita kueleza ni jambo gani litakalomsaidia yeye na wanafunzi wengine kuweza kufaulu.
Nina matarajio makubwa katika matokeo yangu ya Form 6 NECTA ambayo nitafanya mtihani huo katika mwaka 2021. Matokeo yangu natumaini yatakuwa mazuri kwa ajili ya mazingira ya shule na kwa ajili ya walimu wazuri wanaopatikana ndani ya hii shule. Tunamshukuru Mungu kwa msaada wake kwa kutuwezesha kwa matokeo yangu ya Form 4 yalikuwa ni mazuri, na pia naahidi nitafanya vizuri kwa sababu jinsi nilipoona wenzangu wakifanya vizuri katika matokeo ya Form 6 mwaka huu yamenipa motivation ya mimi kusoma kwa bidii na kutarajia kufaulu katika mitihani yangu ya Form 6.
Ni upi mtazamo wa Angel katika utoaji wa tuzo kwa wanafunzi?
Yaani hizi tuzo kama mimi kama mwanafunzi zimekuwa motivation katika kiwango kikubwa sana. Mpaka yani inaleta moyo wa kusoma, maana huu mwaka imeleta mabadiliko mengi na pia imeleta challenges kwa shule nyingine kwamba nao watake hizi tuzo. Na sisi pia kama St. Mary's Mazinde Juu na wanafunzi wa hapa tumependa sana hizi tuzo, tumezifurahia na pia zimetupa motivation kubwa sana, na tunaomba sana waendelee kufanya hizi tuzo mwaka na mwaka imradi tuweze kufaulu zaidi na ziendelee kutusaidia. Maana motivation yani kiasili yake ni kitendo cha kumfanya mtu afanye kitu anachotaka yeye mwenyewe kufanya bila yeye mwenyewe kutaka kufanya, ila kumpa moyo mtu.
Hakika jibu lilitimia. Kumbe siri kubwa iliyokuwa imejificha ni ubora wa ufundishaji, mazingira mazuri ya kujifunzia, malezi na nidhamu. Vyote hivi vimechangia kuwepo kwa maendeleo makubwa ya ufaulu katika shule ya St. Mary's Mazinde Juu. Kutokana na juhudi hizi na mipango ya kimkakati na misimamo ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, tutegemee maendeleo makubwa nchini yatakayotokana na Watanzania wasomi walioandaliwa vyema kuanzia ngazi za msingi. Makala hii imeandaliwa nami Mwanahamisi Simai kutoka GELTV.